Yesu aliponitokea akaniambia kuna jambo nataka kukuonyesha kuhusu makanisa ya Kenya. Na tulipotoka pale tulielekea mpaka town. Kule town kulikuwa na kanisa kubwa sana. Tulipofika mahali pale kwa ile madhabahu, akaniambia angalia mbele kwa madhabahu. Sitataja mhubiri wala sitataja kanisa, lakini nitaelezea. Akaniambia angalia mbele ya madhabahu, unaona nini? Mbele ya ile madhabahu pale mbele kulikuwa na nyungu. Na ile nyungu ilikuwa na kichwa ya mwanamke. Ilikuwa imewekwa ndani. Nikamuuliza ni ya nini? Na ni kichwa ambayo haikuwa imeharibika. Ilikuwa inakaa ni kama kichwa ya mtu, ilikuwa inakaa fresh. Lakini ni mambo ya kiroho. Huwezi iona na macho ya kawaida. Aya, akaniambia yule mhubiri alikuwa na wanawake wawili. Akaoa bibi ya kwanza, akamtoa kafara na akarudi akachukua mdogo wake. Kwa hivyo kile kichwa kilikuwa pale na kazi yake ilikuwa ni kunyunyizia damu. The more ananyunyizia damu, the more anaendelea kuwa fame na the more anaendelea kuwa tajiri. Tulipotoka pale tukaelekea saidi za Mombasa na huko. Pia kule kulikuwa na kanisa. Tulipofika mahali pale akaniuliza unaona nini? Nikamwambia mbele pale kwa ile madhabahu kulikuwa na nyoka kubwa. Haya, na katikati ya ile nyoka kulikuwa na wanawake wawili mermaid ambayo walikuwa wameshika sahani. Zile sahani mbili zilikuwa na damu. Nikamuuliza Yesu, na hii ni damu ya nini? Akaniambia ile damu ni damu ya wale watu huu mhubiri amekuwa akitoa kafara. Hizo ni damu za washirika wake. Ndiye amekuwa akitoa kafara, themea wanatoa na kuwa fame na anaendelea kuwa tajiri. Na ile nyoka nikamuuliza nao ni kazi yake ni nini? Akaambia ile nyoka kazi yake ni anaitumia kufanya miujiza na mambo kadhaa. Haya, naenda kwa haraka. Tulichotoka hapo tukaelekea tena site za Ruai. Ruai pia kulikuwa na kanisa kubwa ambaye sitataja mhubiri wala kanisa ya jina. Tulipofika kule pale kwa gate kulikuwa na kanisa kubwa pia ya mhubiri mkubwa pia. Pale kwa gate washirika walikuwa wanapita. Pia kwa gate yake kulikuwa na nyoka. Na wakipita pale Bwana Yesu akaniambia angalia washirika. Ile nyoka ilikuwa inawang'ata vizingino. Nikamuuliza nini hii nyoka kung'ata kizingino ni nini? Akaniambia ile nyoka inapowang'ata vizingino inachukua ile hatima yao, destiny. Haya, tulipotoka pale tukaelekea secret room ya ule mhubiri. Tukaenda tukapata nyumba, na nyumba yake kulikuwa na nyoka kubwa. Ile nyoka kazi yake ilikuwa ni kutapika pesa. Alafu kando pia kulikuwa na sahani iko na mafuta na ingine iko na maji. Akaniambia zile vitu sana usitumia sana kufanya miujiza. Haya, tukatoka hapo tukaelekea site za Kariobangi. Kulikuwa pia na kanisa ya mhubiri fulani. Ule mhubiri naye kwa madhabahu alikuwa ameweka vitu zinakaa pembe na snails. Akaniambia ule naye ni mchawi, si wa kwake. Tukatoka hapo pia tukaelekea site Tasia. Kulikuwa pia na kanisa ingine pale. Haya, kuingia kwa ile kanisa mbele kwa madhabahu akaniuliza unaona nini? Kulikuwa pia na nyungu, ile nyungu nao ndani ilikuwa na nyoka na paka. Sasa naye akaniambia huyo naye anatumia majini kufanya miujiza na kutoa washirika wake kafara. Tukatoka hapo tukaelekea site za Ruai bypass. Pia kulikuwa na kanisa ingine kubwa hapo ya mhubiri ambaye ni famous, sitamtaja jina. Haya, mbele ile madhabahu pale, Yesu akaniuliza unaona nini kwa madhabahu? Nikamwambia mbele naona mzee kobe ama tortoise. Na ule mzee kobe mkono wake wa kulia alikuwa amevalishwa pete. Nikamuuliza nini maana ile mzee kobe? Akaniambia ile ni jini. Na ule ni mhubiri ambaye amejichanganya, wala hajasimama vizuri. Na ile pete ni ya sifa, mfuto wa watu, kupendwa na watu na kukuwa tajiri. Yaani fame ndio ilikuwa kazi ya hiyo pete, na kuvutia watu na kupendwa na sifa. Ndio maana ilikuwa ile pete. Tukatoka hapo tukaelekea kanisa ingine hapa Utawala. Utawala pia tulitembea makanisa kadhaa. Tukaingia kwa ingine ilikuwa ya Hema. Pale mbele kulikuwa na meza. Mbele ya meza nao pale mbele kulikuwa na pete na pembe ya ng'ombe ilikuwa imefungwa na nini ya red. Nikauliza Yesu, nao zile ni zina? Akaniambia yule mhubiri hakuwa na shida, lakini yeye alichanganywa na wahubiri wenzake. Na ile pete ni nini? Akaniambia ile pembe ni ya kufutia watu na kufunga watu ili wasijielewe. Na ndipo Yesu akaniambia, hawa watu wako katika hizi makanisa, watakapokufia katika hizi makanisa, kwa sababu sio roho wangu anatumika mahali pale, wale watu hata mbingu hawataiona, kwa sababu nitawahesabia wote walikuwa wanashiriki katika madhabahu ya uovu. Tulipotoka pale tukaelekea kanisa ingine ya mabati ya buluu pia, tukapika pale kwa mhubiri fulani mwenye sita sita wasema pia. Mbele pia nao kulikuwa na meza, lakini yeye alikuwa na pete. Nikauliza Bwana Yesu, ile pete ni ya nini? Akaniambia pete naye akivaa, akiinua mkono tu hivi, watu wanaanguka, alafu inaachilia roho fulani aina ya mapepo fulani. Zinaingia, mtu anaanza kuongea na lugha ieleweki, unaitwa nani, vitu kama hizo. Huo naye alikuwa na pete kama hiyo. Na ndipo Yesu akaniambia ya kwamba katika nchi yenu ya Kenya sina wahubiri wengi, kwa sababu hata nikihesabu wale wahubiri wamesimama na haki na kweli, wakienda sana ni zaidi ya watatu. Hivyo ndivyo Yesu aliponiambia, na nikashangaa sana. Unaona watu wamekaa wamejaa kwa makanisa, lakini si Yesu anahubiriwa. Tulichotoka pale tukaelekea kanisa ingine huko Airways, kwa mhubiri fulani pia sitamtaja, pia naye ni mkubwa na anajulikana hiyo area. Nilipofika pale kwa madhabahu, Yesu akaniuliza, na mbele ya madhabahu nao unaona nini? Kulikuwa na kifaranga kandogo, na mbele kalikuwa kamewekewa sahani pale kwa madhabahu, katikati tu. Lakini zile vitu huwezi ziona kwa macho ya kawaida. Maybe uombe Yesu akufunue akupe macho ya kiroho. Kale nako kalikuwa kanakunywa maji, akaniambia ile si maji, hiyo ni damu ya washirika. Tukatoka hapo pia tukaelekea zaidi za Umoja, pia kulikuwa na kanisa kubwa pale. Napo kuingia mbele kulikuwa na vitu zimeweka hapo hivi zinakaa manyungu hivyo kwa kando. Hiyo area yote kila nyungu ilikuwa na nyoka, lakini katikati ya madhabahu kulikuwa na nyoka kubwa pia. Akaniambia yule naye anatumia hiyo kufanya miujiza na ametoa watu wengi kafara na amewafunga wengi. Na ile nyoka ilikuwa inatema aina ya sijui mate hivyo. Akaniambia zile mate ndio anatumia kama maji na mafuta za kufanya miujiza. Na hapo ndipo Yesu akaniambia sina watu na watu wengi si wa kwangu, na wengi pia wametekwa na shetani ili wamtumikie. Ndipo aliniambia kwamba atakaye kufia katika zile madhabahu, haijalishi alikuwa anajua wala hakuwa anajua. Kwa hivyo hukumu itakuwa moja, ulikuwa unashiriki katika madhabahu ya unafiki. Kwa hivyo hakutakuwa na huruma wala msamaha wa dhambi. Kwa hivyo hiyo ndio nilionyeshwa kuhusu makanisa ile tunayoshiriki. Ni vile mengi siwezi elezea na siwezi taja majina kwa sababu mimi sitaki vurugu na vita. Sitaki vita za kiroho mimi. Kwa hivyo mbarikiwe na Yesu akuwe na nyinyi.